Subiri kwa hamu. Tuambie sasa, wewe kama kapteni wake, maandalizi yakoje kwa Oscar na wategemee nini wa Tanzania?
Maandalizi yako 100%, maandalizi mazuri. Kubwa zaidi tunaomba mashabiki wajitokeze kwa wingi katika viwanja hivi vya Posta hapo kesho tarehe 29. Na niwapongeze sana waandishi habari, mmeweza kuifanya game hii imeonekana kubwa zaidi. Ni game kubwa, lakini kwa juhudi zenu kuwatumia watu ambao kwa nje ya mikoa leo, kama kupima leo mtaweza kujua kuna mkutano au kuna msanii mkubwa duniani, lakini upimaji sipate picha kesho itakuwaje. Kwa hiyo naweza nikasema Knuckles ndo baba, Knuckles ndo mama. Bila Knuckles hamna ngumi Tanzania.
Tony Rashid anaonekana hajapigana muda mrefu hapa Bongo baada ya mara ya mwisho kupigana, na anaamini hii ndio fight yake ya kuwarudisha imani wa Tanzania baada ya kupoteza nyota zake kwa muda kadhaa. Wewe kama kapteni wa Knuckles unaweza kumwambiaje Tony Rashid?
Apigane muda mrefu, asipigane muda mrefu, kipiga kiko pale pale. So tunampiga KO mbaya, anakuja kuzinduka anasema oh, hii yote kwa sababu nilikosa uzoefu muda mrefu sijacheza. Hapana. Bondia upigane usipigane, kipigo kiko pale pale tu. Sparring gym unacheza. Kwa hiyo hakuna utofauti kama bondia anacheza muda mrefu. Bondia anacheza muda mrefu, sawa, basi kafanya fanya, hajafanya. Kafanya, kapata sparring hajapata, kapata. Kwa hiyo hana njia ya kujitetea kwamba sijapigana muda mrefu. Kutopigana muda mrefu ni kawaida.
Alafu baba, msituulize maswali mkawa kama vile kinyonge nyonge, au sio? Hii si fight yetu. Kama tulivyowaambia, hichi ni kizazi kipya na Knuckles ni chuo cha ngumi, au sio bwana? Kwa hiyo kesho watu waje karibu, waje kumuona Oscar Richard juu juu wa Bongo anafanya nini, au sio bwana? Kwa hiyo yani kama ulivyokuambia kapteni mwenyewe kashamaliza kazi, au sio? Kisha muandaa vizuri mwanetu na kila kitu, na kama unavyojua sisi siku zote vizazi kama sisi vidogodogo tunatunzwa, tunaangaliwa na kaka zetu kwenye swala la mapenzi. Nimekaa kambini kwa Oscar, nimemfuatilia, swala la mapenzi limeondoka. Kwa hiyo kwa hawa watu wa mapenzi mapenzi kama tunaenda kucheza nao hawa, tunaenda kupiga raundi ya tatu tu.
Kipigo kiko pale pale.
Shoro, moja ya interview ambayo nilifanya na Tony Rashid amesema watu wengi, watoto wengi, aliwaita watoto wanamuhitaji kwa sababu wanaamini yeye ni daraja. Sasa amerudi kupigana na watu wa ndani ili awaonyeshe kwamba yeye ana ukubwa kwa namna gani.
Kwanza siku zote huwezi kucheza na bingwa, huwezi kuwa bingwa bila kucheza na bingwa, au sio? Kwa hiyo sisi tunataka hao hao mabingwa wanaosema hao mabingwa, sisi ndio tunataka hao hao ili tuje kuonyesha udhahiri wetu, kwa sababu kuna watu wanabisha kama Knuckles sio chuo cha ngumi. Kwa hiyo ili kuwapiga hao wanaosema ni mabingwa, lazima tuwatake na lazima tuwaombe fight. Kwa hiyo wajijue kabisa, sisi tunapita na mmoja mmoja, hakuna mkate mgumu mbele ya chai baba. Usimwekee kipozi pozi kipofu wakati mwenzio haoni. Baba yetu tunakwambia ndugu yetu, au sio? Kesho jipange, Oscar Richard mapema tu.
Kapteni, safari ya bichi ilimleta Oscar kwenye map kubwa zaidi, maana alicheza dabi yake ya kwanza kama nitakuwa sijakosea kwenye ukubwa zaidi, lakini safari hii anakwenda kama second main card. Kipi ambacho unaweza kukizungumza kwenye safari hii?
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Yaani Oscar kashaanza kucheza mechi ngumu. Ukizungumzia dabi ya kucheza Safari ya Beach na Hassan Ndonga, Hassan Ndonga ni mjukuu wetu. Kocha wake kafundishwa na kocha wetu. Kocha wake mimi ni kakaangu. Au sio bwana? Kwa hiyo ni mtoto wa kakaangu. Kwa hiyo siwezi kuizungumzia hiyo, ishapita. Tunaangalia hii ambayo iko mbele yetu. Kesho tarehe 29 waje kwa wingi mashabiki kutoka kwao, kwa sijui Kirumungo, sijui wapi, sijui wapi.
Wapi kwao?
Kirubumo si wapi, sasa sijui anatokea wapi Tony.
Kirubumo ndo wapi huko?
Sijui anatokea wapi Tony. Ila nako kesho tutafika hapa mapema na wale ambao uwanja utajaa basi tutaangalia kupitia Azam TV.
Shoro, waite sasa Watanzania, waite Knuckles, waite mashabiki wa Mabibo.
Kama nilivyokuambia, au sio bwana, hakuna mkate mgumu mbele ya chai, usimwekee pozi kipofu wakati mwenzio haoni, au sio bwana? Na siku zote huruma ujue sio malezi hayo, au sio bwana? Kwa hiyo kesho watu waje kumwangalia Oscar Richard anafanya kitu gani.
Asante sana.
Hivyo.